Omba hela mkanyie maharage.
Shi. Wewe unatoka jana naandika mimi sina hela, unaelewa kabisa mambo yangu magumu sasa hivi. Tangia tumefunga ndoa, tumeishi hapa mimi na wewe, hali ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu hata sio kwa nini. Ila naamini kile kipimo alichosema baba mchungaji kwamba ishini kwenye shida na raha. Mimi nadhani ndio shida, mapito ambayo tunapitia haya. Kwa hiyo unatakiwa uvumilie.
Kwa hiyo tukae hapa tunaangaliana, afu niambie tuishini kwenye shida na raha, kuvumilie tu hivyo hivyo. Hata kama hela
Kipindi pale baba mchungaji anakwambia ukaitikia ndio. Si unaelewa kabisa ni halisi ya maisha wewe.
ndio inuke sasa watafute hela.
Ah, bwana. Hapana. Hali ngumu sana mimi tasema. Yaani ndio hii tunafunga ndoa.
Wanaume wenzao wanazurura kwa barabarani wanatafuta hela, chochote kitu nini, narudi nyumbani. Sasa tukaa hapa tuangaliane.
Wewe unataka kunisaliti. Wewe.
Kaa sasa unasema. Kuna wageni hao.
Karibu.
Odi, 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 odi.
Karibu, karibu. Ah, wewe mchungaji.
Ah, asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Tumsifu Yesu.
Yeah, amina.
Ah, jana sijaona kwenye ibada ya Jumapili, nitegemea nione sura zenu lakini sijaona. Kuna shida gani?
Mambo tu baba mchungaji, najua nitaka nije lakini kuna shughuli zitokea gari ghafla ghafla. Twende kwanza tukapata kipato kidogo tatueta sadaka, si unajua?
Na shaka, unajua dunia yetu ya mihangaiko, pasipo kutafuta basi unaweza ukakosa tonge kuingia mdomoni. Ah, lakini yote 9, 10, zawadi yangu ya Bible.
Najua tunasoma kwa bidii sana ile Zaburi 35 35.
Mm.
Teta wa nane.
Yeah.
Hata ile methali imewasema sana hawa.
Mm.
Mwanamke mjinga kuvunja ndoa yake.
Kwa mikono yake mwenyewe.
Ya, sawa sawa sawa.
Kwa mimi na Mungu.
Ah, hatuko kwa mke wangu nakwambia tu nasema sana. Tunajifunza kila siku na unasema mwenyewe.
Inaonyesha kweli mnasoma Bible.
Kabisa kabisa.
Mimi napenda kuona hivyo. Ah, ila sasa mimi ningependa niondoke kwa kuwa wote ni wazima, lakini kabla sijaondoka mnaweza mkaleta Bible tujikumbushie hata mistari miwili mitatu na aya mbili, nitoe na sala kidogo ili niwaache kwa baraka na upendo hapa ndani.
Ah. Yule mwana tujikumbushie neno la Mungu sio?
Ah, jikumbushie kidogo.
Sawa. Sawa, kapate kachukua. Sawa. Baba mchungaji.
Bila shaka hamna shida.
Hapa.
Yesu Kristo mwana wa Nazareth alikaa msalabani siku 3 pasipo kunywa maji, divai wala kipande cha mkate wa Bwana Petro. Lakini Van Damme Malasta wa movie ya Saigon alikaa msalabani siku moja na kuvunja msalaba. Unajua kwa sababu gani alivunja msalaba?
Kwa nini baba mchungaji?
Zile zote ni dhambi. Biblia tangu ni wapi hamjaisoma kabisa. Ona zawadi yangu ya hela bado ipo. Takriban shilingi somi kabisa.
Ah.
Ah, basi kwa kuwa hii Bible inabidi nimpe zawadi mtu mwingine.
Baba mchungaji. Kuna hela kwa baba mchungaji humu?
Zipo nyingi tu niliwaekea, nilitaka sikuweza kutoa zawadi ya hela hizi zote. Acha nikatoe fungu la 10 kanisani, na hisi waumini tasaidia kwenye kujenga kanisa. Asanteni sana jamani. Tutakutana Jumapili ijayo.
Ah, baba mchungaji.
Bwana Yesu.
Baba mchungaji. Mbona kwa usome Biblia?
Wewe mbona karibu ulikuwa usome?
Eh bwana. Baba mchungaji, baba mchungaji, baba mchungaji, baba mchungaji. Hebu kuwa na amani, kuwa na imani hata kidogo baba mchungaji bwana. Baba mchungaji. Ana. Baba mchungaji, hata kama sijasoma Biblia sasa ndo usichukue hela.